Hatimaye msanii wa Bongo Movie nchini na Bongo Flava Lulu Diva amefunguka kuhusiana na video zake za utupu ambazo zilivuja kwa siku za hivi karibuni. Watu wengi sana walishangaa kuziona zile video zikisambaa kupitia mitandao tofauti tofauti zikimuonesha msanii huyu wa Bongo Movie na Bongo Flava akiwa utupu kabisa, na watu wakaja na maoni tofauti tofauti, wengi wakimponda na kumtukana kwa namna ambavyo amejiwekea standard fulani hivi ama brand ambayo watu wengi wamekuwa wakimheshimu kama kioo cha jamii kwa maana ya msanii. Na kupitia mahojiano ambayo ameyafanya na mtangazaji kutoka kituo kimoja cha hapa nchini kwa maana ya Sudi Brown, amefunguka mambo mengi sana Lulu Diva na kujitetea kwamba akisema kwamba mtu ambaye alimtumia video ile pale alikuwa ni mpenzi wake, na akasema kwamba mpenzi wake huyo ana umri wa zaidi ya miaka 50, hivyo hakutarajia kabisa kwamba atakuja siku moja aziachie zile video na kuzipublish kwa kupitia mitandao ya kijamii. Na amefunguka zaidi akasema kwamba anahofia zaidi inawezekana huyo mtu akaja kuachia video zingine nyingi sana tofauti na ile ambayo watu wameiona, kwa sababu amekuwa akimtumia video tofauti tofauti hata pale ambapo anakuwa akitoka labda kuoga na vitu vingine kama hivyo. Kama watu ambao tunafahamu watu wakuwa kwenye mahusiano ya kimapenzi, video zinakuwa ni nyingi sana ambazo mnakuwa mnatumiana. Sasa Lulu Diva amekuwa ni mtu ambaye ni muoga sana na amekuwa akihofia sana mpaka sasa hivi amefunguka, bado haelewi yule mtu atakuja achukue maamuzi gani kuhusiana na zile video ambazo amesha kufanya nazo. Hebu sikiliza kile ambacho amekizungumza Lulu Diva.
Yaani anachofanya anamforce Mike, anamwambia mbona uposti, mbona uweki vitu, me I want Lulu to die, afe kabisa, asiishi katika maisha. Sijui hata nilichomfanya ni nini. Kuachana, kila mtu anaachana, kila watu wanaachana, nafikia hivyo, na sidhani kama ana kitu kikubwa ambacho amenifanyia kwenye maisha yangu ya yeye kusema I want to destroy you. Message hizo hapo mnaziona ambazo alikuwa ananiambia. Kwa hiyo I don't know, na kama hivyo ninavyokuambia, nilikuwa naongea naye kimapenzi kama mpenzi wangu, nilikuwa naongea naye, ni mtu ambaye najiamini kuongea naye kwa sababu ni mpenzi wangu, alinipenda hivyo, namuona ni mtu mzima, mtu 55, huwezi kufikiria mtu anaweza kuwa hivyo. Nadhani kabisa kwamba huyu mtu yuko tayari kusettle, na mimi I was ready to settle him.
Na ndo hivyo, kwa kama hivyo saizi mimi nimebaki tu najiuguza, nataka tu niangalie tu afya yangu cause hata kumwomba Mungu pia ni kitu kizuri sana, kwa sababu najua nimekosea kwa kitendo ambacho nimekifanya. It's not even good, I admit that. Lakini as kama mwanaume ambaye nilikuwa naongea naye each and every day kama mpenzi wangu, tunajua ukiwa na mpenzi wako unaweza ukajiachia, ukawa unatoka kuoga, ukawa uko free unaongea naye, ukawa uko wapi, uko free unafanya yani hivyo. Kwa nimeongea naye sana, kwa sijui hata ni hizo video anazo ngapi, atatoa video leo na kesho na kesho kutwa na lini na lini, I don't know. Lakini alikuwa ni mtu wangu, kwa hiyo nilikuwa free sana kwake. As you know, mapenzi ni kila mtu nadhani anafanya hivyo. Sijajirekodi mimi, sijajirekodi ndugu yangu amenirekodi wakati naambia nikaa na mpetipeti at least asitoe hizo video. Sasa ndo ametoa na video, as you know, kama nilivyosema inawezekana nazo zaidi ya hiyo ambayo imetoka, kwa sababu niliongea naye kimapenzi na nilikuwa naongea naye many of times. Sometimes natoka zangu kuoga, sometimes natoka, sikumbuki, sijui, kwa sababu ni muda pia. Kwa hiyo nyakati zimetofautiana tofauti tofauti, so ni kumwachia tu Mwenyezi Mungu na kujiombea tu kwanza afya yangu irudi kuwa sawa, basi kusali sana. Kitakachokuja chochote kwenye maisha yangu kwa sasa nitakipokea. Sina namna, sina jinsi, sina wa kumlilia na wala wa kumlaumu zaidi ya mimi kuamini zaidi. Yani imenifanya niwe na picha nyingine zaidi kwa wanaume. Yeah.
Yaani anachofanya anamforce Mike, anamwambia mbona uposti, mbona uweki vitu, me I want Lulu to die, afe kabisa, asiishi katika maisha. Sijui hata nilichomfanya ni nini. Kuachana, kila mtu anaachana, kila watu wanaachana, nafikia hivyo, na sidhani kama ana kitu kikubwa ambacho amenifanyia kwenye maisha yangu ya yeye kusema I want to destroy you. Message hizo hapo mnaziona ambazo alikuwa ananiambia. Kwa hiyo I don't know. Na kama hivyo ninavyokuambia, nilikuwa naongea naye kimapenzi kama mpenzi wangu. Nilikuwa naongea naye, ni mtu ambaye najiamini kuongea naye kwa sababu ni mpenzi wangu, alinipenda hivyo, namuona ni mtu mzima, mtu 55, huwezi kufikiria mtu anaweza kuwa hivyo. Nadhani kabisa kwamba huyu mtu yuko tayari kusettle, na mimi I was ready to settle.
Na ndio hivyo. Kwa hiyo kama hivyo saizi mimi nimebaki tu najiuguza, nataka tu niangalie tu afya yangu, cause hata kumwomba Mungu pia ni kitu kizuri sana, kwa sababu najua nimekosea kwa kitendo ambacho nimekifanya. It's not even good, I admit that. Lakini as kama mwanaume ambaye nilikuwa naongea naye each and every day kama mpenzi wangu, tunajua ukiwa na mpenzi wako unaweza ukajiachia, ukawa unatoka kuoga, ukawa uko free unaongea naye, ukawa uko wapi, uko free unafanya yani hivyo. Kwa nimeongea naye sana, kwa sijui hata ni hizo video anazo ngapi, atatoa video leo na kesho na kesho kutwa na lini na lini, I don't know. Lakini alikuwa ni mtu wangu, kwa hiyo nilikuwa free sana kwake. As you know, mapenzi ni kila mtu nadhani anafanya hivyo. Sijajirekodi mimi, sijajirekodi ndugu yangu. Amenirekodi wakati naambia nikaa na mpetipeti, at least asitoe hizo video. Sasa ndo ametoa na video, as you know, kama nilivyosema, inawezekana nazo zaidi ya hiyo ambayo imetoka, kwa sababu niliongea naye kimapenzi na nilikuwa naongea naye many of times. Sometimes natoka zangu kuoga, sometimes natoka, sikumbuki, sijui, kwa sababu ni muda pia. Kwa hiyo nyakati zimetofautiana tofauti tofauti, so ni kumwachia tu Mwenyezi Mungu na kujiombea tu kwanza afya yangu irudi kuwa sawa, basi kusali sana. Kitakachokuja chochote kwenye maisha yangu kwa sasa nitakipokea. Sina namna, sina jinsi, sina wa kumlilia na wala wa kumlaumu zaidi ya mimi kuamini zaidi. Yani imenifanya niwe na picha nyingine zaidi kwa wanaume. Yeah.
Umetoka kusikiliza kila ambacho msanii Lulu Diva amekizungumza na mtangazaji Soudy Brown na kujitetea mambo mengi sana kutokana na video ambayo imevuja ikimuonesha akiwa utupu. Watanzania wengi sana mpaka sasa hivi walikuwa wakisubiria kila ambacho Lulu Diva atakizungumza kutokana na hii video ambayo ilivuja, na watu wengi sana kusema kweli walikuwa wamereact tofauti tofauti. Unajua kila binadamu ana mapokezi ya kila ambacho anakisikiliza. Kila mtu ana maoni yake na kila mtu ana mtazamo wake. Unadhani ni kipi kifanyike? Lulu Diva amezungumza kwa saidi yake na amezungumza kila ambacho watu wengi walikuwa wakitarajia, kwa maana video kama ile. Msanii kama Lulu Diva ni msanii mkubwa kwa hapa nchini na watu walitarajia kusikia lolote lile ambalo angelizungumza ili waweze kuchukulia kila ambacho watakiona, lakini kwa vile ambavyo ukimsikiliza Lulu Diva najua kuna image ambayo wewe umeitazama na umeiweka kichwani mwako. Una maoni gani kuhusiana na hii video? Je, kipi kifanyike? Serikali iingilie kati ama wamiliki wa hii mitandao waweke policy, kwa maana sheria ambazo zitakuwa zina guide haya mambo yasiendelee kutokea kwa mara kwa yasitokee mara kwa mara. Tumekuwa tukishuhudia kupitia watu maarufu tofauti tofauti, hata kwenye jamii ambayo tunaishi nayo, video kama hizi zimekuwa zikitokea mara kwa mara. Kipi kifanyike? Mitandao kwa maana hii mitandao mikubwa kwa mfano ya Instagram, Twitter, Facebook, WhatsApp ichukuliwe kwa maana weke, kwa maana ikionekana ni video tupu basi iwe na question mara nyingi sana, kama vile ambavyo mtu unakuwa unajiunga labda tuseme kwenye mtandao fulani unapotaka kujiunga basi unakuwa unaulizwa maswali mengi sana. Kifanyike kitu kama kile, ama serikali ingilie kati, kwa maana mtu ambapo inapokuwa inavuja video kama hii basi achukuliwe hatua nyingine kali, kama vile ambavyo mtu anakuwa anaua labda amempiga mtu kama na vitu vingine kama hivyo. Kipi kifanyike? Dondosha maoni yako kupitia Instagram, tunatumia kama Kasi Media TZ. Dondoka na pale YouTube tunatumia kama Kasi Media TZ. Jina langu metoka V Galaxy 96. I'm sign out.